And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Let me start with the first team ambayo inakuja kufanya roasting ya timu nyingine. Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? Let me welcome Yanga! Let's go. Jamani, naomba tuwapigie makofi Yanga. All right, ladies and gentlemen, let me welcome the team B, which is Simba in the building. Oh yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Watu wa Simba piga kelele. All right, ladies and gentlemen, are you ready for the roast? Are you ready for the roast? Show us that you're ready. This is Yanga versus Simba, and let the game begin.
Inakuwaje? Kama kawaida. Simba ilianzishwa mwaka 1936. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Queens FC. Queens ni nini? Ni malkia, au sio eh? Ya, na kauli mbiu ya Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo kwa kifupi tu Simba ni malkia wa nguvu. Simba wametufundisha kwamba mapenzi ni sio magoli, ni ufundi. Simba amechukua ligi mara 4 mfululizo. Yanga amechukua mara moja tu, Morrison karudi. Simba, mashabiki wa Simba walikuwa wanamuona hivi Mayele, akishinda magoli anapewa ng'ombe nini. Sasa hivyo ng'ombe wa nini? Na nyinyi si mna Mo, eh? Simba ametafuta msemaji afu hajatafuta cha kusema. Juzi ameposti mgombea wa Yanga. Yaani vya kwake aposti yani. Na Simba kama nilivyosema, Yanga ilianza kuanzishwa 1935 kabla ya Simba, si ndio eh? Cha kushangaza Simba ina wachezaji wazee zaidi kuliko Yanga. Wachezaji wamekula chumvi. Ashakum si matusi. Na mimi nachomkubali Mo, ana maono ya mbali. Kuna kipindi miaka fulani hivi imepita, Mo alinunua pikipiki kwa kila mchezaji. Sasa hivi tunaambiwa uwanja wao wanajenga Bunju. Bunju mbali unajua eh? Aliona kwamba oya Simba wana mchezaji anaitwa Shomari Kapombe. Kipindi fulani hivi alikuwa akishinda goli analia, anasema hili goli napeleka kwa mke wake Mama Esther kwamba amemkosea sana. Sasa mtu kweli ameshindwa kufikisha timu kileleni. Simba walikamatwa wanawanga uwanjani South Africa huko. Tukiwaambia na mijezi yenu miekundu hiyo mnafanana na waganga, mnabisha. Na Mo analalamika anasema tangu aanze kuwekeza Simba hajapata faida yoyote. Kwani Mo hajui kiendacho kwa mganga akirudi?
Simba safi. Alikuwa anaongelea habari za Morrison. Sasa hivi wana furaha sana Morrison karudi. Lakini si tushtui kwa sababu Morrison ana tabia za kike tulimuona toka zamani. Yaani Morrison na Kajala wote lao moja wamemrudia ex. Na wanasema eti wakati Morrison yuko Simba alikuwa na tabia za kuvuavua nguo uwanjani. Chanzo alikianzisha chenyewe. Mnakumbuka Majei alichokifanya? Juzi na George Mpole amechukua kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu. Mayele akawa analalamika kwamba kwa nini hajapewa yeye. Hivi jamani, vile viatu walikuwa wanapigwa na Enoch Inonga kwenye mechi ya Vimtoshi.
Makao makuu ya Yanga yanaitwa Jangwani. Ili kuonyesha serikali haina mpango wote na Yanga, baada ya kuwasaidia wamesogeza na kituo cha faa, yani wateketee pale. Na hii inawapa waandishi wa habari iwe mwisho na mwanzo kutolea zile habari za shabiki wa Yanga atembea kwa miguu kuwahi mechi. Yaani in short ni kwamba kutembea kwa miguu ndo maisha halisi ya Jangwani. Sio habari tena ya kutupa hiyo. Yanga amechukua makombe yote ya FA ligi, wapigeni makofi. Kitu ambacho wanasahau, makombe yote waliopewa yamenunuliwa Kariakoo, makao makuu ya Simba. Na ukitaka kujua ile makombe ni ya Kariakoo, jamani, kombe la mwisho mnakumbuka kilichotokea? Yaani ni kombe ambalo limechukuliwa likachomelewa na wakapaka rangi ya njano. Yaani kombe limevunjika, msumari unauona kabisa, huu ni msumari.
Vijana, hii timu yenu imefanya mambo ya kijinga sana. Kwa upumbavu mnaoendelea. Hivi kweli hao watu watavisit Tanzania? Umeshaelewa? Kuna vitu serikali imekuwa inawaambia kila siku. Na nyinyi bado mnavifanya. Ajira kwa watoto ni mbaya. Amekuumbua kijana huyo. Unajua ni wazi kwamba unajua baada ya kuchukua kombe tumeona yani kwamba Yanga ni watu ambao tuna mashabiki, kuna mashabiki wengi zaidi wa Yanga kwenye nchi. Ya, washabiki wa Simba ni kama wamepoteza imani na timu yao. Umeona, yani Mtanzania ambaye tunaweza kusema ana mapenzi ya dhati na Simba ni Zuchu. Yeah, aliperform kwenye Simba Day, ya, mnakumbuka aliperform Simba Day. Mario naye aliperform. Lakini Mario akakaa akaangalia mwenendo wa Yanga, akaangalia akaona, we sio kweli. We Yanga tamu. Amerudi. Bosi wao analalamika, oh, sipati faida, anapata hasara. Sawa. Ukipita Jangwani pale, sisi tunauza vifaa vya michezo, kuna jezi. Vifaa vya michezo tunauza. Ukipita makao makuu ya Simba pale, washanikausha sauti, unaona walivyoanga. Ukipita makao makuu pale ya Simba pale, wanauza electronics, vifaa vya umeme. Alafu unajiuliza kwa nini bosi anapata shoti. Yaani ukichunguza vizuri kabisa, yaani Simba kuna mambo mengi ya ajabu. Sawa, kitu kizuri ambacho tutakubaliana wote, tutakubaliana humu ndani. Kitu kizuri kwa Simba ni CEO wao, Babla. Babla mzuri. Oh man, mashallah. Ushaelewa. Lakini wachezaji wao wana utovu wa nidhamu. Sasa hizi mimi ndo naelewa kwa nini Msimbazi kuna kituo cha polisi. Yeah, wana utovu wa nidhamu, ya? Na siwezi kuwataja. Lakini unajua kuna muda inafika, mimi mtu kama Jonas Mkude namuelewa. Unajua blaza, hata ungekuwa wewe, ungefafaa vurugu ili CEO akuite. Unajua babla nini? Yeah. Lakini yote tisa, mchezaji unaitwaje nungunungu? Eh? Kuna kocha wao mmoja alikuwa anamuita Kishingo. Kuna kiungo wao mmoja Mzamiru Yasin, wanamuita kiungo punda. Sando nini yani? Eh? Babu yao yule nani yule? Onyango mnamuita babu. Kwanza kabla sijaendelea, hivi blaza, hivi kweli Onyango na miaka 29? Maki hapo kwa ncheke. Alafu baya zaidi Simba wameongezea muda. Wameongezea mkataba. Sijui wanataka afie pale pale yule mzee. Eh? Lakini mimi nawaelewa Simba kwa nini wameongezea mkataba. Anawasaidia sana. Anawasaidia Simba. Unajua ya nini Onyango anawasaidia sana. Kocha wao mpya umemwona? Ni mzee fulani hivi. Nimemwona. Sasa kama yule yani Onyango angeondoka yule mzee angekuja pale, angepiga story na nani? Unajua jana nimepita kwenye peji yao. Yaani Simba sasa hizi walipofikia ni kama hawana habari na kupiga kambi. Ni kama wamewambia wachezaji wao kwamba kila mmoja akajitafuta watakutana mwanzo wa msimu. Nimeona Zimbwe Mohamed Hussein ameenda Dubai, Chama yuko zake ghetto anapiga tizi.
Manula yuko busy anatangaza sabuni. Alafu unajiuliza kwa nini timu inaruhusu magoli. Mabao actually. Unajua ukiangalia Yanga unajua tunatumia akili sana kufanya vitu vyetu. Akili nyingi sana, tofauti na Simba. Unajua hata ukiangalia kauli mbiu yetu sisi. Hata Mungu mwenyewe anafurahi. Malaika wanafurahi, maadili yamenyoka. Daima mbele, nyuma mwiko. Simba wana kauli mbiu yao inasema nguvu moja. Hivi ukiangalia unaona kuna akili hapo. Mwaka jana Simba walienda kupiga kambi Morocco. Ya, mimi najua mlichokifuata na kilichowaponza. Kwa wale ambao hamfahamu, Morocco ni nchi ambayo ni wazalishaji wakubwa sana wa bangi barani Afrika. Kwa hiyo tunajua mlifuata nini. Hata mkakataa kwamba mkufuata mlichokifuata. Hebu tuulize swali. Kwa nini mlivyofika Tanzania, mlivyorudi Tanzania, mlienda kupiga kambi Arusha? Ni mwendelezo ule ule. Wanajitetea kwamba kulikuwa kuna baridi, ndio maana tulitoka Morocco tukatafuta sehemu ambayo kuna baridi kama Morocco, sawa. Kukaa kambi kwenye baridi imewasaidia nini? Mmeenda Mbeya kuna baridi, mmefungwa mara mbili. Mara ya kwanza mmekutana na Mbeya City. Paul Nonga Baba Poloko akawafungisha ndoa. Yaani kama nyinyi mlikuwa mnajua uwanja wa Sokoine ni kama wa Benjamin Mkapa mpaka mlivyokutana na Benjamin Yasukile. Hivi imagine hawa jamaa wameshindwa kumfunga Mbeya Kwanza, timu ambayo imeshuka daraja. Mimi nimefika time mechi za Simba siangalii. Siangalii, unaangaliaje mechi za Simba? Mimi girlfriend wangu anaweza kaniita, "Bwana njoo tuangalie movie," naenda. Njoo kuna mechi ya Yanga, naenda. Lakini siku nikimuuliza akiniambia leo Simba wanacheza, najua hapo hamna mechi.
Mambo vipi? Au basi? Okay. Kwanza kabisa ukiwa binadamu alafu kashabikia Yanga ni matumizi mabaya ya uhai. Sawa, pumzi umepewa bure, iheshimishe basi. Alafu nipe. Iheshimishe basi hiyo pumzi. Mara nyingi nataka niwape leo picha matumizi ya Simba na Yanga kwenye jamii. Simba mara nyingi inatumika kwenye vitu classic, yani kwamba oya, yule dogo ni mnyama sana, anaua sana akiwa anafanya vitu vyake. Yule dogo ni mnyama. Lakini Simba inatumika kwenye vitu classic. Lakini Yanga huwa inatumika kwenye vitu vichafu. Mwanangu umeona meno ya yule dogo? Atakuwa Yanga huyo. Na of course kuna thamani wanampa Yanga ambayo haifai kabisa. Yaani Yanga vitu vyake havitaki kusolviwa professional. Labda kuna tatizo, labda kesi la kimichezo tunapeleka TFF, tunapeleka FIFA kutafuta nini? Kesi za Yanga zinaweza kusolviwa na mtu yoyote. Pelekea hata baraza la Kiswahili huko. Na nataka niwape picha kidogo. Kitu chochote kile kikitajwa kwenye wingi kinaashiria shida fulani hivi. Simba tulitoa mchezaji akavuka mpaka akaenda nje, Mbwana Samatta anachezea Ulaya huko. Lakini Yanga walitoa mchezaji akavuka mipaka wakamfukuza kabisa. Anaitwa Kabui nini sijui. Yeah, alivuka mipaka. Na tukizungumzia kupigwa, mimi nikajua ni kupigwa labda hapa Dar es Salaam inaishia kwa mtu, yani watu tu, mtu mmoja mmoja. Kumbe hadi taasisi zinapigwa jamani. Yes, Yanga ni taasisi, huwezi kusema ile ni klabu. Ni taasisi kama Loose and Shoots zingine hizi. Yeah. Tumeona wameshinda mechi zao, wamechukua ubingwa, wakaenda kushangilia na libasi ile. Tunaonaga Real Madrid wana baskali, Ukienda Simba tunatumia gari kali kwenye kushangilia. Jamani, aliwaambia Yanga tunatumia mwendo kasi kushangilia. Yaani ile gari kwanza ukiliangalia unaliona kabisa hili hapa lina komwe hili. Basi ukikaa mbele hivi unaona mdomo huu hapa, pua hii hapa. Wao wanajiona kama wameweza hivi. Na of course hata wawekezaji wa timu hizi hapa mbili. Ukija kwa wawekezaji wa Simba, ya wamewekeza kwenye nguvu, hata vinywaji vyao tunajua vinaitwaje. Kwenye nguvu, yani unatafuta nguvu ya kufanya kazi fulani. Lakini ukija kwa wawekezaji wa Yanga, wamewekeza kwenye usingizi. Wanauza magodoro. Lakini pia kwa wakazi wa Dar es Salaam, tunaoishi Dar es Salaam, nikizungumzia Sinza majira ya usiku, picha inayokuja tunaijua. Yeah, Sinza pale. Madada fresh, madada poa wale. Yeah. Na sasa huwa wanapatikana pale maeneo ya Sinza Mori. Mimi sio mzoefu ila najua. Maeneo ya Sinza Mori. Na dada poa ni mtu ambaye yani hana mtu mmoja, hana mtu maalum. Ya we ni pesa yako tu, anaweza kaenda kwa huyu akarudi kwa huyu, akaenda kwa huyu akarudi kwa huyu. Sasa wale wakizaa watoto lazima mtoto alisi tabia. Na mtu labda wa dada poa wa pale Mori, dada poa pale Mori. Akizaa mtoto wa kike, huyo unaweza kumuita Mori Dauta. Akizaa wa kiume huyo ndo Morrison. Bado mnajiuliza kwa nini Morrison ni danga, anaenda huku, anarudi huku. Nasema labda mashabiki wa Simba tuna faida, yani tuna faida mojawapo siku tukienda mbinguni. Zimesomwa pale dhambi, zimesomwa bwana, dhambi zako hizi hapa, dhambi zako hizi hapa. Sisi tutakuwa na advantage kidogo, labda pale amekaa pale Simba wa Yuda hivi. Tunapita mashabiki wa Simba, wajina. Ingia. Jisikie uko nyumbani. Anauliza yule wajina wangu mwingine yuko wapi yule mkude Simba yule? Mwambie anakuja. Kabla stories zinaendelea pale anapita mchezaji wa Yanga. Ehe. Wewe ndio nilikuwa nakutafuta, unajiita jina langu. Yesu wa Kongo. Jesus Moloko. Yaani paka malaika wa pembeni wenyewe anacheka. Make kwanza hapo. Yeah. Na nafikiri Yanga wanajiuliza kwenye hii finali ya FA, kuna jamaa alikuwa anatesa sana anaitwa Sopo. Aliwatesa sana. Akawafunga goli 3. Watu walikuwa wanajiuliza hivi shida ni nini mpaka Sopo amefanikiwa kupenya pale kwenye nguzo za Yanga akafunga goli 3. Jamani, forward anaitwa Sopo, beki mnamweka Mwamnyeto. Au basi, au basi, au basi.
But anyway, it has been a good, good, good battle. Naomba tuwapigie makofi Simba. Naomba tuwapigie makofi mengi sana Yanga. It was a beautiful Sunday, ladies and gentlemen. Najua umekaa nyumbani unatazama Cheka Tu na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuchekesha wewe. Kama hujacheka, I promise you, punguza matatizo. Kuna vitu hatuwezi tibu tukiwa mbali, labda ungekuwa hapa. But when you're at home, tuna deliver jokes na make sure you laugh with us every Sunday. Ladies and gentlemen, this is Cheka Tu. See you next week. We love you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.